Umetisha, umetisha. Ndugu zangu, kama vile ambavyo nilivyokuwa nimezungumza hapo mwanzoni, nia ni kufanya kitu kikubwa na kufanya mapinduzi. Nia ya Clouds TV ni kuweza pia kuingia katika mioyo ya Waswahili kindakindaki, and of course pia kuendelea kuteka soko katika namna ya kitofauti tofauti. Kama hivyo ambavyo tunavyojua kwamba tunakufungulia dunia kuwa unachotaka. Mimi hapa naweza nikasema nimeingia hata katika historia ya vitabu vya mjengo, kwa sababu haijawahi kutokea kwamba mwajiriwa au staff akaweza kupewa fursa ya kufanya conference kwa sababu management imeamini kile ambacho vijana tunavyo, na hichi ndio ambacho mimi nimewaletea mbele yenu. Sio ndo kushoto au kulia kidogo waga zinanichanganyaga. Kushoto kwangu anaitwa Vida Mswahili. Nadhani wengi wenu ambao mpo hapa itakuwa labda mnafahamu, alikuwa miongoni mwenu akiwa na yeye pia anakusanya habari kama vile ambavyo leo mmekuja kukusanya habari. Naweza nikasema pia Mungu kamuona kuhusika katika shirika la Wambea, shirika la Waswahili, shirika la wanyonge duniani Shilawadu, ikiwa leo inarasimishwa kuwa taarifa kamili ya Shilawadu. Katikati yangu hapa tunamuita Bi Kamshange, mama Matashtiti. Kamshange ni zawa la Clouds 100%, lakini nadhani ilipangwa tu kwamba Shilawadu au taarifa kamili ya Shilawadu iwe ni sehemu kati ya tobo lake. Tutawasikia wote wakizungumza. Mwisho anaitwa Wako Mswazi, ambaye yeye sasa ndo atakuwa wanahitimisha wote timu ya watu watatu watakaokuwa wanatoa taarifa. Lakini kikubwa nachoweza kusema katika kutoa shukrani za kipekee ni naweza nikamshukuru sana namuitaga Dagea au wengi wenu mnafahamu kama Gea Habib wa Clouds FM, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao niliwaomba sana ushauri kuhusiana na hili jambo. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba tutamuona kwenye kipindi yani mara kadhaa akiwa anafanya mambo yake, sio umeelewa eh? Anakuwa anakuja alafu kama anachomoka hivi. Lakini hapo hapo pia namshukuru sana Mbwiga, ni miongoni pia mwa watu ambao tunaamini kwamba wanaheshimika na wanakubalika sana Uswahilini, na yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanaonekana kwenye shirika la Wambea Duniani taarifa kamili ya Shilawadu. Lakini pia vile namshukuru Jose Mara, namshukuru sana Dahu, timu yote ya Leo Tena niliwashirikisha kwa karibu sana, kwa sababu nilikuwa nakaribia kufanya kitu kikubwa sana. Mimi hapa nitabaki kama executive producer na director wa hiki kipindi. Ninamshukuru pia ndugu yangu Sudi Brown kwa sababu tutaendelea kuwa pamoja, lakini ni muda sasa wa kugawa fursa au kutoa fursa kwa vijana wenzetu wengine na wenyewe pia waweze kuliona tobo. Labda tuwasikie neno lolote, uongo? Yeah. Yeah, bye. Yeah, okay.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amen.
Mimi naitwa Vida Mswahili, nitakuwa nasimamia swala zima la kukusanya habari, kwa sababu unajua Waswahili sisi tuna mengi sana yanatokea Uswahilini. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa wale kwenda kuyachota kule kuwaletea nyinyi, kwa sababu Waswahili tumekuwa hatuna sehemu ya kulalamikia. Yaani tuna mengi yanatusibu, lakini pa kuyapeleka hatuna. Mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii, namshukuru CEO wangu, nashukuru uongozi mzima wa Clouds, bila shaka bila kusahau nawashukuru waandishi wa habari wote ambao wameweza kufika hapa ili kulikamilisha hili. Asanteni sana.
Kashange? Utalikupokea mama. Sio kaanguka huyo.
Sio unipokee, unibebe kabisa. Salama.
Salama.
Tusalimiane kwanza kabla ya kupeana taarifa. Naitwa Kamshange, mama wa Mgundini, malkia wa Umbea, mtoto wa Uswahilini. Mimi ni mshukuru CEO kwa kunipa kijiti pamoja na Sudi Brown, na na uhakika kabisa nitawaletea umbea ulionona kutoka Uswahilini.
Hatari.
Maana kule Uswahilini ukitukaanga mbuyu utatula duble duble, ni sawa na ulikoroge alafu usiligigide. Sasa mimi nitagigidia taarifa kamili ya Shilawadu. Muda ni hule hule saa 3 kila siku ya Ijumaa.
Na imani mtaenjoy, tunaomba ushirikiano wenu. Asanteni sana. Shukran tena CEO, piga kelele.
Wewe. Wewe Mswahili sana.
Ah, babu we.
Wamasai oye.
Oye.
Wamasai tupo kwa niaba ya Laiza.
Kabisa.
Asalamu alaykum jamani.
Wa alaikum salam.
Waleka waleka.
Lazima tuanzie hapo kwa sababu ndio kitu ambacho sasa hivi kina trend kwenye mitandao ya kijamii na ndio habari ya mjini, au sivyo jamani? Mimi naitwa wako Mswazi, ama ukipenda unaweza ukaniita Rais kutoka Uswahilini. Mimi ni moja kati ya watu ambao nitaonekana kupitia hiki kitu cha taarifa kamili ya Shilawadu nikiwa na bibi Kamshange pale, takinukisha kinoma noma kikubwa bwana jamani.
Ndio, ndio.
Mimi sina mengi, nasema hivi raundi hii afe mtu afe Masai. Limeisha.
Kuna swali lolote kwa Waswahili wetu wapya, waambea wetu? Wakati tunasubiri, naomba mabango yao ya kuwarasimisha yafike hapa tafadhali. Kuna swali lolote ili